Ahlan wa sahlan wa marhaba, uhali gani siku hii ya 19 ya mwezi wa Agosti mwaka 2025. Matumaini yangu ni kwamba Jumanne yako imekuanzia vyema popote pale ambapo unatazama taarifa hizi za yanayojiri. Karibu sana, tuandamane kwa takriban saa 2 hivi nikikupasha taarifa kutoka maeneo mbalimbali, kutoka Ziwa Victoria hadi hapa Nairobi kwenye mto Nairobi, na vile vile kutoka msitu wa Kaptagat hadi msitu wa Mau. Yote tunayo tumekuandalia hapa kwenye taarifa hizi za yanayojiri. Wanakwetu wananiita Suleiman Yeri, karibu sana. Tuanze na kule Mau ama katika msitu wa Kaptagat ambako mwenzangu Elvis Kosgei yuko kule. Kufuatia ongezeko la visa vya uharibifu wa misitu katika msitu wa Kaptagat, Elvis Kosgei yupo katika msitu wa Karura, kaunti ya Nairobi, kutathmini njia mbadala ya kuhifadhi misitu ikiwemo kuwekezwa kwa ua na makuzi ya mbinu asilia. Tupo katika msitu wa Karura kesho Meru, na pia vile vile watakuwa wakiangazia katika misitu mingine. Hebu tuangazie taarifa hiyo. Naam, leo hii Elvis Kosgei, unaweza kutufahamisha wakazi wanatarajia kusoma nini, hasa wakazi hao wa Kaptagat katika msitu huu wa Karura? Lipi wanatarajia kujifunza hususan katika ulinzi wa miti asilia?
Naam, tunawajia katika msitu wa Karura ambao unapatikana katika kaunti ya Nairobi, ambapo kufuatia ongezeko la visa vya uharibifu wa msitu katika maeneo mbalimbali humu nchini, tumeamua kuzuru maeneo kadha wa kadhaa ili kubaini mbinu za kisasa na hasa jinsi ya kulinda mazingira. Inabainika kwamba kikuu zaidi ni uwepo wa ua ama ile Waingereza wanaita fencing, hasa katika msitu wa Kaptagat. Basi umechochea safari hii na kuwaleta baadhi ya wakazi kuja kujionea yale maeneo ambaye tayari yamejiendeleza kupitia na uwepo wa ua. Basi nitazungumza tu na wadau mbalimbali hasa katika eneo hili la Karura, watupe tathmini hasa kuhusiana na safari hii. Je, ni kipi hasa kimewachochea hasa kuwaleta wakazi kutoka kaunti ya Elgeyo Marakwet hadi katika msitu huu wa Karura?
Asante sana Elvis. Tumelete hawa wakaaji wa Kaptagat ili waone vile watu hutumia misitu vizuri. Na unajua kwamba Karura Forest ni forest ambayo iko mjini na inatumika vizuri. Kuna benefits ambaye iko hapa na tungetaka watu wetu waangalie, na imetokana kwa sababu ya fencing ile imefanywa hapa. Tulikuwa tumelete kundi la kwanza na hawa tumeanza safari jana kule Naivasha Eburu Forest, na leo tumekuja hapa, tumekuja Ngong pia jana jioni. Leo tumekuja Karura Forest na kesho tutaenda kule Nyeri, alafu baadaye tutaenda Meru na Embu, na ili waone benefits yote ambayo inatokana na forest na vile wamefence forest, faida ni nini? Yeah. Kwa hivyo hiyo ndio tumetembeza hawa wakaaji wa Kaptagat ili it's part of public participation.
Okay.
Yes.
Asante. Nitazungumza na mkazi ambaye anatoka kaunti hiyo. Tumeona kwamba umiongoni ambao uko kwenye safari hii. Je, ni yapi ambayo umejifunza kwa kufikia sasa?
Asante sana, haswa nikisema kwa niaba ya watu wetu hapa. Kuanzia jana tumejifunza mingi sana. Tulianzia sehemu za Eburu huku Naivasha, tukaona mambo uzuri ya msitu haswa kwa mambo ya nyuki. Tukaona nyuki kweli kwa forest ni ya maana sana. Leo asubuhi tumekuwa hapa Karura na tumejifunza mengi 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 na tunaendelea kujifunza. Tumeona huko kwetu Kaptagat, Kipkabus na hapa Karura kila kitu ni sawa kabisa, na hata tukienda nyumbani sasa tumepata mafunzo ya hali ya juu ya kwamba tutaenda kuwafunza watu wetu ili tuone ya kwamba tufuate ile maagizo yote inatakikana kwa forest, alafu kila kitu faida tunapata.
Ni nini hasa kimekuwa jambo gumu pale Kaptagat ndio ikachukua muda? Maanake kuna misitu ambayo inaunda faida, lakini kule tunaambiwa kwamba bado ule mfumo umechukua muda mrefu kwa wakazi kukumbatia.
Kwanza tunataka kushukuru kwa wale walipanga hii safari yetu, kwa sababu kitu ya kwanza ni kutuelewa, and that is why kuanzia jana tumekuja benchmark na Kwa sababu tutarudi sasa kueleza watu wetu haswa kila kitu ile tumefunzwa, sababu challenge ile ilikuwa huko sana ni watu kutuelewa faida ya forest.
Okay.
Yes.
Asante sana. Nitazungumza na anayesimamia msitu huu wa Karura, tuambie kwa majina yake haraka haraka na ni yapi ambayo wakazi hawa watakuwa wakipokea mafunzo.
Hamjambo, mi naitwa Peter Jui. I'm the operations manager for the Karura Forest CFA. Kile hawa watu ya Kaptagat wanataka sana wasome ni kuwa community ikijumuishwa kwa uhifadhi wa misitu is gets better, kwa sababu leo tutawafunza kuweka mambo ya fencing. They need to fence the forest, they need to participate, waingie kwa Community Forest Association huko kwao, waungane mikono, because when they are together they have a more bargaining power na itawasaidia sana kuhifadhi hiyo msitu ya Kaptagat. It's very good forest, a big forest compared to our Karura. Theirs, they have 20,000 hectares, as we only have about 1,000 hectares. Yeah.
Ni yapi ama ni faida zipi ambazo zinajitokeza kwa kuwepo kwa ua ama fencing?
One of the benefits or advantage of having a fence is that first of all you demarcate the forest boundaries. Unajua kuna appetite ya land, especially in forest land, eh? But when you put a fence, you mark the boundary. Kama kuna mtu anaweza kuwa na claim ako na shamba kwa forest ndani, anajitokeza. That's one of the best. Then you restrict movement to the forest because now you have to create entry points like the gates. Yeah.
Asante sana. Ndio maneno yake mmoja wa mdau hapa katika msitu wa Karura, na kati kesho tutakuwa tunazunguka kaunti mbalimbali ili kutafuta faida ambazo zinajitokeza kwa kuwepo kwa ua na mbinu asilia, ikiwemo wale wanaofuga nyuki na wale wanaotumia mbinu za kisasa hasa katika uhifadhi wa msitu. Kutoka kwangu Elvis Kosgei kutoka msitu wa Karura, kaunti ya Nairobi, na urejesha pale studio.
Shukran sana Elvis Kosgei ambaye anafuatilia uwekaji na utundikaji wa ua katika